Siku ya tatu ya ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi katika mkoa huu wa Simiyu. Leo hii amefika hapa katika wilaya hii ya Itilima na kupokelewa na umati mkubwa wa wananchi wa wilaya hii wakiongozwa na mbunge wa jimbo hili Njalu Silanga. Katika mkutano wa hadhara ambao umefanyika katika mji huu wa Luguru, Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amepokea wanachama zaidi ya 60 kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiongozwa na viongozi wao wakuu wa chama hicho ndani ya wilaya hii ya Itilima.
Hapa katika mkutano huu, mwenyekiti wa Chadema wilaya, katibu wa Chadema wilaya na wafuasi wao wamefunga ofisi kuanzia leo, wanakuja Chama cha Mapinduzi.
Leo tunakwenda kuuaga upinzani Itilima na kuiweka Itilima ya kijani, Itilima ya Chama cha Mapinduzi, na ule upinzani wa zamani wana Itilima wameukataa. Ndugu katibu mkuu, wamesema wao wanataka maendeleo.
Chadema imetufanya kama salama kondom, ukishatumika haina shida na wewe. Mimi nimekuja CCM kutumika, sijaja kutafuta cheo. Na wale sisi ambao mko CCM wenye roho za hivi kwamba amekuja kutubana, mimi sijaja kubana mtu, nimekuja kutumika. Ninyi wenyewe ndio mtasema Teddy anafiti, yani anafiti sehemu gani? Mtanichagua ninyi wenyewe. Na bahati nzuri katibu mkuu yuko hapa, mwenezi yuko hapa. Inawezekana naweza kapangiwa kazi maalum. Wakati Nuhu anajenga safina, walikuwa wanasema kwamba huyo ni mpuuzi tu. Mimi nimeanza kujenga safina, mtakaochelewa kunifuata basi mvua ikija msilie na mimi. Asante sana.
Nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana ndugu zetu kutoka upinzani. Zaidi ya 60 wamejiunga na CCM leo. Na wamejiunga baada ya kushawishika na kazi nzuri za maendeleo zilizofanyika. Lakini pia wamefarijika na kazi zinazofanywa na mbunge wenu. Wamefarijika na kazi zinazofanywa na rais wetu. Mchungaji Msigwa alikuwa mmoja wa waanzilishi wa Chadema. Amekaa kwenye uongozi wa Chadema zaidi ya miaka 20. Ametoka, amesema, nimekaa huko, nimeona, sijaridhika, nimetoka. Nyinyi ambao mjawahi kwenda, mna sababu gani ya kwenda huko? Hakuna sababu. Amepima. Na wakati mwingine kwenye maisha unaangalia, Mchungaji Msigwa mmemuona uwezo wake ulivyo mkubwa. Huyu ni mtu ambaye anafaa kushiriki katika chama tawala, kushiriki kuongoza nchi, kushiriki kuongoza nchi. Anafaa katika kushiriki kubuni mipango ya maendeleo. Mmesikia ametaja miradi ya maendeleo, miradi ya maendeleo. Mtu ambaye aliumbwa kwa ajili ya kuwa kwenye upinzani hawezi kuongelea miradi ya maendeleo. Maana Mungu anapotuumba anatupa vipawa mbalimbali. Kila mtu anapewa kipawa chake. Kuna wengine wanapewa kipawa cha kuwa wapinzani, kuna wengine wanapewa kipawa cha kuwa chama tawala. Ndio maana mmeona wapinzani vyama vyetu vya Tanzania miaka 32 wako huko wanaendelea. Miaka mingapi? 32. Na kwa jinsi Mungu alivyotoa kipawa kwamba wao ndio watakuwa wapinzani, hawachoki. Miaka 32 wapo tu. Miaka 32 wapo tu. Wale ambao kujua vipawa vyao walichelewa kujua kwamba wao waliumbwa kwa ajili ya kuwa sehemu ya watawala, wanachomoka mmoja mmoja. Msigwa huyo kachomoka, na huku sio kwenyewe huko, au sio? Mwenyekiti wa chama wa Chadema wa wilaya huyo kachomoka, akagundua huku sio kwenyewe.
Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa jinsi inavyoratibu na kufanya kazi nzuri katika wilaya yetu ya Itilima. Tumepokea takriban bilioni 83 kwa ajili ya maendeleo katika wilaya yetu ya Itilima. Tunapozungumza, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wilaya yetu hii ilikuwa na mtandao mdogo sana wa barabara. Tulikuwa na bajeti ya milioni 820. Leo tunazungumzia kwenye mpango wa barabara tuna bajeti ya bilioni 10, 12.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.